Ndani ya masiku haya yanayokuja, siku za usoni, ndani ya mwezi huu kwa kalenda ya miladi, muna masiku ambayo yanaweza kuwa ni masiku ya mtihani kwa baadhi ya watoto wa Kiislamu au kwa baadhi ya Waislamu waume kwa wake. Masiku yanayokuja ni masiku ya sherehe ambazo si sherehe za Waislamu, wala sio masiku ya Waislamu, wala si masiku ambayo Muislamu afaa au aruhusiwa kufurahikia au kuonesha furaha ndani ya masiku kama hayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashatuambia ndani ya Qur'ani aya ambazo tumewasomeeni na mmesikia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kashamwambia Muislamu, waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Pana masiku ya sherehe ambayo kwao ni siku za Eid. Eid mbili zinakuja huko mbele ambazo mnajua majina yake ndani ya mwezi huu, na siku ya kwanza katika kalenda ya miladi ya mwaka unaokuja ambayo ni Happy New Year. Siku hii Waislamu wameharamishiwa kusherehekea, bali wacha kusherehekea, kushuhudia siku kama hii Mwenyezi Mungu kaharamisha. Kuna aya ambayo tunaisoma ndani ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Suratul Furqan, anasema katika kuwasifu wale Ibadur Rahman, mwanzo wa kipande hicho Mwenyezi Mungu anasema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Sasa anaanza kusifu na kusimulia sifa za hawa ibadur rahman, waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kawaambia Waislamu na waumini ndani ya Qur'ani, miongoni mwa sifa za hao waja wema, walladhina la yashhaduna zur. Na miongoni mwa sifa za waja wema ni kuwa wao la yashhaduna zura. Nini tafsiri ya wanazuoni wa tafsir juu ya tamko hili la la yashhaduna zur? Ukifungua tafsiri ya Al-Allama Al-Mufassir Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, ananukulu tafsir kutoka kwa Ad-Dhahhak na kutoka kwa Ar-Rabi' ibn Anas na kutoka kwa Ata ibn Kaysan na wengineo na wengineo min at-tabi'in na Qatada. Anasema maana ya la yashhaduna zur, maana yake ni kwamba la yashhaduna a'yad al-mushrikin. Na miongoni mwa sifa za waumini, sifa za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa hawashuhudii sherehe na siku za Eid za mushrikina. Ndio maana la yashhaduna zur kwa kauli za hawa wanazuoni wa tafsir, na yamo maneno haya ndani ya vitabu mbalimbali vya tafsir, tafsiru al-Baghawi, tafsiru Ibn Jarir at-Tabari na tafsiru Ibn Kathir. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaharamisha na kaita siku hizo za Eid za sherehe, kaziita zur, za urongo, kwa sababu ni za batil, zina shubha ndani yake na shawa, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Iqtida'u Siratal Mustaqim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamharamishia Muislamu kushuhudia siku kama hizo, bali sio kushuhudia peke yake. Waislamu wakasema, wanazuoni wa Kiislamu vile vile wakamharamishia au wakatoa hukumu ya kwamba ni haram kwa Muislamu kupeleka pongezi na kupeleka tahnia juu ya siku kama hizi kwa asiyekuwa Muislamu, mahma yakun min asbab. Hakuna mujamalat katika dini, hakuna kupakana mafuta katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Al-Allama Ibn Qayyim Al-Jawziyya rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Ahkamu Ahli Dhimma, anasema wa tahni'atul kuffari fi a'yadihim au fi sha'airihim muharramun bil ittifaq, na kupeana pongezi kumpelekea asiyekuwa Muislamu juu ya masiku hao yao ya kusherekea ni muharramun, anasema bil ittifaq, ni masala ambayo hayana khilaf ndani yake. Usije ukasema lakini kuna kauli ya pili. Anasema Ibn Qayyim al-Jawziyya, kitabu ni Ahkamu Ahli Dhimma, anasema ni haramun bil ittifaq, kwa ittifaq ya wanazuoni wote wa Kiislamu. Wala sio kupeana pongezi peke yake, ayuha almuslimun, bali hata Muislamu ambaye anajifananisha au anayetaka kushuhudia na kushiriki katika mambo ya sherehe kama haya au katika masiku kama haya ya sherehe, wanasema wanazuoni wa Kiislamu la yu'anu ala dhalik. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Iqtida'u Sirat al-Mustaqim, anasema kama annana la natashabbahu fi a'yad al-kuffar kadhalika la yu'anu ala man yatashabbahu bihim. Vile vile yule ambaye Anayejifananisha na anayetaka kushiriki katika masiku kama haya ya upotofu, katika masiku kama haya ya batil, katika masiku haya ya kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ibn Qayyim anasema Muislamu anayetoa tahnia ndani ya siku hii, fahuwa bimanzilati man yuhanni'u bisujudi as-salib, sawa sawa yake ni kama yule anayetoa pongezi kwa yule anayesujudia msalaba, na huo ni ukafiri, na chini kabisa kama si ukafiri ni muharramun min al-kaba'ir. Ayuha almu'minun, tuwe waangalifu sisi Waislamu na tupeleke maneno haya kwa Waislamu wenzetu, tuwatahadharishe wale wasiojua maneno haya na tuwakumbushe wale wanaoghafilika kwamba huu na haya mazingira tulionayo ni mazingira ambayo ni mazito, yanahitajia Muislamu kusimama imara katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Shikamana na barabara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mifumo na manhaj au manahij na desturi zingine zote zisizopitia na desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfumo aliokuja nao wote ni upotofu.